Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe unaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia na duniani kote. So unachotaka kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bana, nikwambie tu kwamba mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, TanashaDonna Oketch ni one of the best female artist in Africa ambaye siku zote amekuwa akifanya good, amekuwa akifanya vizuri sana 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 sana. Na hii yote inatokana tu na kwamba yeye kama yeye ameamua kujikita na kuamua kufanya kazi kwa bidii ili aweze kufika pale ambapo yeye kama yeye ingekuwa rahisi kwake yeye kufika. So kitu hiko hapo ni kikubwa sana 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 kwa TanashaDonna Oketch, na kitu hiko hapo kimeweza kumsaidia kuweza kufanya mambo mengi sana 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 ambayo kusema za ukweli watu wengi wasingeamini kama TanashaDonna Oketch angeweza kupata mafanikio yale pale makubwa sana. TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli kwanza hawana wivu wa maendeleo wala hawana wivu kwa sababu gani yeye apate mwingine apate, lakini kwa sababu gani yeye akose na mwingine apate. Roho hiyo hapo, TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli hawajaweza kufanikiwa roho hiyo hapo, ila TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana siku zote wakiwa katika situation nzuri, lakini pia wakiwa katika hali nzuri ya upendo, kwa sababu upendo ndo kila kitu katika maisha ya mwanadamu. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao siku zote tunawaona kabisa wana upendo thabiti ama wana upendo halali kabisa wa kuweza kufanya kitu chochote ambacho wao kama wao wanaweza kukifanya. So mtazamaji wangu, ni kusihi tu kwamba hakuna kitu kibaya wala hakuna kitu kizuri, bali wewe kama wewe itategemea utakiweka katika situation gani. Watu wengi wamekuwa wakisema kabisa mziki ni uhuni, lakini si kwa wote. Kuna wengine wamekuwa wakifanya mziki like a life na tumeona vitu vikubwa sana wameweza kuvifanya wow. So TanashaDonna Oketch, ukiachana na mambo yote ambayo nimekuambia, lakini ni mmoja kati ya watu ambao wapo katika nominees ya tuzo mbili katika Afrima Africa. So kitu hiko hapo bwana ni kitu kikubwa sana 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 kwa upande wa TanashaDonna Oketch. Ukiangalia tu ni msanii ambaye ameanza kazi zake 2020, lakini tu tumeona mafanikio makubwa ambayo ameweza kuyapata kwa muda mfupi sana. Lakini cha kushangaza kabisa, TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao pia amemtakia mafanikio DiamondPlatnumz baada pia yeye kuwa nominees katika tuzo hizo hapo, ambacho watu wengi hawajaweza kuamini kama TanashaDonna Oketch angekuwa mmoja kati ya watu ambao angeweza kumtakia mema DiamondPlatnumz kwa vile vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kati yao, yale manyanyaso ambayo angeweza kuyapata kwa DiamondPlatnumz. Lakini tunaona kabisa TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye yuko humble na mwanamke ambaye anajielewa kitu gani ambacho yeye kama yeye amekuwa akikifanya. E bana, ni kusihi tu kwamba TanashaDonna Oketch ni most au ni moja kati ya wasanii wa kike ambao wanasemekana na watu wengi wamekuwa wakiapprove hivyo kwamba TanashaDonna Oketch ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakiwa na akili, lakini pia akipendwa na watu wengi kutokana na vile vitu ambavyo yeye kama yeye amekuwa akivifanya, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiongeaongea, lakini in term ya utendaji inakuwa ni tofauti. So TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye akikwambia kwamba some things become, basi kitu hicho hapo kitakuja hata kama ni kwa kuchelewa, bali ataangalia timing zake na ataweza kutoa. Original East ni moja kati ya watu ambao walikuja kumwataki TanashaDonna Oketch baada ya kuona anaahidi sana situation kwamba anatoa nyimbo mpya, anatoa nyimbo mpya, lakini mwisho wa siku amekuwa hatoi. So kitu hiko hapo kikawa kikubwa na watu wakaongea mambo mengi sana, lakini at the end of the day tumeona kabisa TanashaDonna Oketch ameweza kufika pale ambapo yeye kama yeye aliweza kufika, kwa sababu tunajua kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao unaweza ukachukulia poa, wachukulia poa wewe, lakini ni watu ambao wanajielewa Na wanajua kitu gani ambacho wamekuwa wakikifanya. So TanashaDonna Oketch lazima uelewe kabisa, so mtu ambaye wewe kama wewe unaweza ukampeleka ama unaweza ukaongeaongea sana, lakini lazima utambue tu kwamba TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye anajielewa na anajua kitu gani ambacho yeye kama yeye amekuwa akikifanya. So lazima tumpe respect kubwa sana TanashaDonna Oketch, na lazima hilo lizingatiwe kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao hauwezi kuamini kwamba yeye kama yeye anaweza kufanya kitu kikubwa sana kile ambacho watu wengine hawezi kukifanya. So TanashaDonna Oketch, kitendo cha kuchaguliwa katika tuzo mbili za Afrima ni kitu kikubwa ambacho pia watu wengi wameweza kumcredit na kuonekana kabisa TanashaDonna Oketch jinsi anavyoendelea day after day, basi atakuja kuingia zaidi ya tuzo mbili, kwa sababu tumeona Khaligraph Jones akiwa na tuzo mbili ambazo ni nominees, lakini na wengine wakiwa na mbili mbili, moja moja, kina Otile Brown, wapo wengi wengi ambao wapo katika tuzo tofauti tofauti, lakini tunaona kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimake headlines kubwa sana na nyingi sana, na kila mmoja akiamini kabisa TD ama TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanastahili kufanya vile ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu anaonekana juhudi anazo na anatambua kitu gani ambacho amekuwa akikifanya day after day, siku zote. Kwa hiyo kitu hiko hapo ndio kimezidi kumgaia yeye mafanikio makubwa sana ambayo kila mmoja asingeweza kuamini kama TanashaDonna Oketch angeweza kupata mafanikio hayo hapo. Bana, nikwambie tu kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ambaye wadada ambao ukianza kutaja sifa zake haziwezi kuishia leo wala kesho, kwa sababu ni mtu ambaye kusema za ukweli anaelewa kitu gani ambacho anakifanya, lakini pia anazingatia ile kazi yake ambayo amekuwa akiifanya, ambapo watu wengi tunajua kabisa wamekuwa hawaelewi ama hawana mafanikio yale ambayo wao kama wao wamekuwa wakiyaona, lakini TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye anaeleweka siku zote kwamba ni lazima afike pale ambapo yeye lazima afike, na ndio maana siku zote umeona hakati tamaa katika maisha yake. Amekuwa akifanya vitu vikubwa, amekuwa aki be humble katika watu, fans wake wamekuwa akimpenda na akiamini kabisa fans ndio kila kitu, hivyo amekuwa akitoa shout out kubwa sana kwa kila mmoja. So kitu hiko hapo kimezidi kuwa kikubwa na kila mmoja akiona kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza kufika mbali ukiondoa sasa hivi. So mtazamaji wangu, ni kusii tu ni time yako hii hapa ambao unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.